Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi alqa'il fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala ayuha nnas. Watukufu Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzielekeza rehma na amani kwa kipenzi wetu na si mwingine mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, hatuna budi ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia mimi na wewe tukawa ni miongoni mwa wenye kufika katika siku hii tukufu ya Ijumaa. Leo tutakumbushana na kuhusiana kuhusu swala zima la adabu fil masjidi, adabu za msikitini. Kwa nini tukumbushane ama tuilete ukumbusho huu kwenu? Leo hii misikiti imevunjiwa adabu. Adabu za misikitini hakuna. Wakati zamani msikitini ni mahala ambapo panaogopekwa mno, watu hawapachezei msikitini. Lakini kwa sababu ya kuvunja adabu, kutoiheshimu misikiti, leo hii misikiti ni kama mahala penginepo tu. Misikiti haina heshima, watu hawaiheshimu misikiti. Utawakuta waumini ndani ya msikiti wana habari zao za Simba na Uyanga. Imefikia hatua wanayaleta paka ndani ya misikiti. Itokee timu fulani ifungwe, basi ndani ya misikiti hiyo mmoja akiwa ni mpenzi wa timu fulani na mmoja wa mpenzi wa timu nyingine, hapo sasa ndipo utaona vibweka vyake. Huku ni kukosa adabu za msikiti. Leo hii hata katika kuingia ndani ya misikiti yetu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza namna ya kuingia ndani ya misikiti, jinsi ya adabu ya kukaa ndani ya misikiti. Lakini leo hii si wenye kutekeleza ama kuifuatilia hizo adabu ambazo zinatakiwa zionyeshwe ndani ya misikiti. Kama tulivyotanguliza kuisoma aya ndani ya shukrani, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fi buyutin adhina Allahu an turfa Wa yudhkara fiha ismuhu, katika majumba, kwa maana akikusudia majumba yake Allah subhanahu wa ta'ala, misikiti. Adhina Allah, ametoa ruksa Allah subhanahu wa ta'ala, an turfa, kutukuzwa, wa yudhkara fiha, na kutajwa katika hiyo ndani ya misikiti, ismuhu, jina lake. Je, wengi wetu endapo timu fulani inafungwa tupo tayari kumtaja Allah au tunaonyeshana mabao yaliyofungwa baadhi ya hiyo timu? Anayetakiwa kutajwa tukiingia ndani ya msikiti tu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yusabbihu lahu fiha, usabihiwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya hiyo misikiti, utukuzwa Allah subhanahu wa ta'ala bil aduwi wal asal, asubuhi na jioni. Na ndipo tulivyosema kwamba hata wengi wetu tukiwatazama namna ya kuingia msikitini, utaangalia mguu anaoingia nao ni mguu upi? Je, mguu huo anaoingia naye msikitini ndio aliyoamrishwa aingie nayo msikitini? Yusannu liman arada dukhula almasjid an yadkhula birijlihi alyumna wa yaqulu a'udhu billahi alazim wa biwajhihi alkarim wa sultanihi alqadim min ash-shaytani rrajim. Kumesuniwa kwa mwenye kutaka kuingia msikitini aingie kwa mguu wake wa kuume na aseme, nataka hifadha kwa Mwenyezi Mungu aliyekuwa mkubwa na kwa dhati yake tukufu, wa sultanihi alqadim, na nguvu zake za tangu na tangu, ama na ufalme wake wa tangu na tangu, minashaitani rajim, kutokana na shaitan aliyeweka mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillah, na aseme bismillah, Allahumma salli ala Muhammad, e Mola wangu wa haki rehemu juu ya bwana wetu Muhammad. Allahumma ighfir li dhunubi, e Mola wangu wa haki nisamehe mimi mazambi yangu. Waftah li abwaba rahmatika, na nifungulie mimi milango ya rehema zako. Wa idha arada alkhuruja, angalia, hakuishia kuingia tu, hata katika kutoka masjidi kuna namna yake ya kutoka. Hiyo ndiyo adabu, ndivyo alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kutoka, kharaja birijhi al-yusra, mtu atatoka kwa mguu wake wa kushoto, kwa maana atatanguliza mguu wa kushoto. Wayaqul, na atasema bismillah, bismillah, Allahumma salli ala Muhammad, kwa jina la Mwenyezi Mungu, e Mola wangu wa haki rehemu juu ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ighfir li dhunubi, e Mola wangu wa haki nisamehe madhambi yangu. Waftah li abwaba fadlika, na nifungulie mimi milango ya fadhila yako. Allahumma hsibni minash shaitani rajim, e Mola wangu wa haki ni hafizi kutokana na shaitan aliwekwa mbali na rehma. Hivyo ndivyo namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Adabu leo hii iko wapi katika misikiti? Tuiheshimuni misikiti. Na ndiyo maana zamani Sisi tukiwa wadogo, yani inawezekana mtu akaiba msikitini kabla hapajafanywa kitu chochote, kutokana na tisho la msikiti na ukubwa wa msikiti, kabla watu hawajafanya chochote mtu akadhurika kwa sababu ya kuiba ndani ya msikiti. Leo hii misikiti yetu ni kawaida kuibiwa, lakini hayo yote sisi wenyewe, watu hawaiogopi, watu hawaiheshimu. Adabu katika msikiti imetoweka, kwani kuiadhimisha misikiti ama na kuifanyia adabu ni katika jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Qala al-faqih, amesema mwanachuoni mmoja kwamba rahimahullahu ta'ala, innama yasiru lil'abdi manzilatan inda Allahi ta'ala, hakika si vinginevyo anakuwa mja na daraja mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, idha adhama awamirahu, pindi atakapoadhimisha yale ambayo aliyoamrishwa, akayaadhimisha yale ambayo aliyoamrishwa nayo, wa adhama buyutahu wa ibadahu, na akaadhimisha misikiti yake, akaadhimisha nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala na ibada yake vile vile akaiadhimisha. Wal masajid buyutillah, na misikiti ni majumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fayambaghi lilmu'min an yu'adhimaha, kwa hivyo inatakikana kwa mu'min aliyokuwa muumini wa sasa, inatakikana an yu'adhimaha, kuiadhimisha hiyo misikiti. Fa inna fi ta'dhimi almasajid, kwani hakika katika kuiadhimisha misikiti ta'dhim Allah Ta'ala ni kumwadhimisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akiadhimisha misikiti akachunga adabu za misikiti, sawa, mtu huyo ameadhimisha, amemwadhimisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman yu'adhimu sha'air Allah, Allah anasema na mwenye kuiadhimisha alama za Mwenyezi Mungu. Katika miongoni mwa alama za Mwenyezi Mungu ni misikiti. Mtu anakuja msikitini akawa anakaa hovyo hovyo pasi na adabu. Laiti mtu huyo aitwe mbele ya rais afu akae bila adabu, sijui hata nafikiri askari watanyanyua nyanyua tu. Lakini ulipokuja ni kutafuta radhi za Allah, umekuja katika kutafuta utukufu wa Allah, umekuja kumnyenyekea Allah. Kwa nini unakaa hovyo hovyo? Na kila siku tunahimizana tukaeni mikao ambayo inatakikana. Utakuta kijana mwenye nguvu hana matatizo yoyote ya miguu, ananyoosha miguu yake mbele, hana matatizo ya miguu. Laiti unaambiwa nenda kwa mkuu wa wilaya, kaeni hapo ndio utanyooshea mbele miguu yako, kama askari hawajakuja kuibetua hiyo miguu yako. Lakini huku kote ni kukosa adabu ndani ya misikiti. Waqala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, almasajid buyutillah fil ardhi. Amesema Umar ibn al-Khattab radhi Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anasema kwamba Hii misikiti ni majumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi. Walmusalli fiha zairullah, na mwenye kuswali katika hiyo misikiti ajue mtu huyo amemtembelea Allah, amemzuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa haqqu ala almazur an yukrima zaira, na ni haki juu ya mwenye kutembelewa kumkirimu yule aliyomtembelea. Sasa wewe unatembea mathalan, unamtembelea ndugu yako, alafu unakaa mbele ya huyo ndugu yako kwa hasara hasara, hatakukirimu. Ni haki juu ya mwenye kutembelewa kumkirimu yule aliyomtembelea. Sasa si tumekuja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kumtembelea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujizalilisha kwake. Kwa nini tunakaa kizembezembe? Wakala Ta'ala, innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salat wa ata az-zakat wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba hakika si vinginevyo wanaoimarisha misikiti ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza ni wale wenye kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na wakaamini siku ya mwisho. Kwanza ni wale wenye kumwamini Allah na wakaamini siku ya mwisho, kwamba ipo siku sisi tutakusanywa tena kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tulikuwa tunaivunjia heshima misikiti yake, majumba yake. Leo mtu kwa kutoiheshimu ama kutokuwa na adabu ya misikiti anaweza akatoa jambo lake huko, ikiwa kama kiongozi fulani hampendi, ili watu wapate kumdharau yule kiongozi, basi ataleta uchafu wake ili watu wakiona watie dosari kwa kiongozi. Wewe kweli unaamini siku ya mwisho kwamba ipo siku utakutana na Allah? Kwa nini uichafue misikiti ya Allah? Allah Allah. Naihusia nafsi yangu na kuwahusia katika swala zima la kuwa na adabu. Kwa hiyo hakika wanaoimarisha misikiti ya Allah ni wale ambao kwanza wanaomwamini Allah na wakaamini siku ya mwisho, wa akama swala, na wakasimamisha swala, wa ata zaka, na wakatoa zaka, walam yakhsha illa Allah, na wala wasimwogope yoyote ila Allah Subhanahu wa ta'ala. Faasa ulaika an yakunu minal muhtadin, huenda hao wakawa ni katika waongofu baada ya kutekeleza hayo yote na wakawa ni wenye kumwogopa Allah. Waruya anil Hasan anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala ya'ti ala ummati zaman yakunu hadithahum fi masajidahum. Amesema kutoka kwa Hasan, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya'ti ala ummati zaman, itawajilia juu ya umma wangu zama, yakunu hadithahum fi masajidahum, watakuwa mazungumzo yao katika misikiti yao, la amri duniyahum, watakuwa mazungumzo yao katika misikiti yao li amri duniyahum, kwa jambo la dunia yao. Laisa lillahi fihim hajatan. Kwa hiyo watakapokuwa hizo zama zitakapofika, ikawa watu misikitini hawazungumzi ila mazungumzo yao ya kidunia, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema laisa lillahi fihim haja. Mtume anasema Hana Mwenyezi Mungu kwa wao haja yoyote. Fala tujalisuhum, wala tusipende kukaa naye watu kama hao. Tutakapoona mazungumzo yao ndani ya msikiti ni katika mambo ya kidunia, Mtume anasema wala tusipende.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.